Rafidha hawaheshimu kabisa ashhurul hurum, bali hawaheshimu hata haram. Ukisoma katika tarikh na namna walivyoua ahli sunna ndani ya haram, soma katika albidaya wa nihaya, tara alajab alujab, yani utashangaa Rafidha walivyokuwa wakiwachinja hujjaji, kisha wakiwaweka maiti zao katika ma Zamzam, damu zimejaa katika watu watufu wauawa, watu washikana na Alkaaba, yaltazim bilkaaba, wauawa na Rafidha. Kisha leo mtu aje kusema Rafidha, ya akhi anta ma taarifu Rafidha, mughaffal ya akhi. Mkiona watu wazungumza kuhusu Rafidha na mashia na uovu wao, usione kuna shamba la babangu wankwenda kulirithi wakalibeba wao, hakuna chochote. Wallahi ni i'tiqad, i'tiqadi yao khubatha khubatha, akhbath ahli albid'a arrafidha. Lakini wengi katika watu wako kwenye ghafla, hawajui ile hatari na wakabili. Wallahi wameingia Mosul hii juzi, vita ambavyo viko Iraq vaendelea, wameshika ahli sunna, yani yale mambo ambayo mmeona wao wavuta kwenye clip wanaoyafanya kwa ahli sunna, ahli sunna hawawezi kuyafanya kwao. Najua bloki lile la mawe lashikwa pigwa nalo mtu la kichwa mpaka ahakikishe hataharak khalas, yani mayit. Wapigwa magongo na fimbo wewe mpaka usitembee kabisa, wapigwa kila kitu watakupiga Rafidha. Kisha aje Rafidhi wa hapa aseme lakini wale wafanya wale, basi wewe wacha ushia, wewe wacha ushia, wewe kuwa sunni. Wakizungumzwa mashia waumia, wachana na ushia, fuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Hii madhhab ni khabith jiddan, na watu watakuja kukumbuka. Wallahi rabbi, kama si leo ni kesho. Haya tunaoyazungumza leo, wakati ule Khawarij walikuwa wa moto. Tukiwazungumza Khawarij, watu walikuwa wakisema hawa wazungumza nini hawa? Hawa kazi yao kuingilia Waislamu wenzao. Baadaye watu wakaanza kuingiliwa ndani ya misikiti, ndio watu wakafahamu sisi hatuzungumzi takahunan, wallahi si ukuhani. Nusus iko katika Qur'an na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu kukibainisha katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Hakuna fitna itakayotokea ila qiyam saa ambayo itakuwa imetangulia Qur'an na sunna mtume sallallahu alaihi wasallam, la wallah. Lakini wewe jua tu kuwa hili jambo la ushia kuenea haswa katika mujtamaa tunaoishi, habari zake mtakuja kuzijua ikiwa watu watanyamaza na kutowaonya watu dhidi ya madhehebu haya maovu. Hivyo yoyote atakayekwambia kuwa bwana wewe Waislamu watakana wewe kitu kimoja, basi wewe kitu kimoja na Mayahudi pia. Kama haiwezekani kuwa kitu kimoja na Mayahudi, basi haiwezekani kuwa kitu kimoja na Rafidha, kwa sababu hakuna tofauti baina Rafidha wal Yahudi, bal hum akhbath. Sababu Yahudi tunajua huyu ni adui yetu, huyu asema yeye la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Ya akhi, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, nawaqidh alislam zote takriban anazo. Alhasil, الرافضة لا يحترمون حرمات الله, hawana ihtiram kabisa. Na tosheleza tukio, na si mbali, mwezi huu sio wametupa kombora kuelekeza haram, lakini bado nas maza, yani watu waendelea bado kutaataf na Rafidha, na hili jambo liko wazi, rai al-ain, mmeliona nyinyi na macho yenu. Kombora limerushwa kutoka Yaman, Rafidha wa Yaman, Houthi wa Saada wale wakarusha, likabomolewa juu kwa juu. Rabbak sallam, inna lilbaiti rabban yahmihi. Hii nyumba ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anailinda wala si mtu yoyote. Hii ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, hawawezi isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hili latosheleza wazi kukuonyesha wewe ule uadui mbaya. Leo sote sisi tukiswali tuelekea wapi? Tuelekea Al-Kaaba, sio? Waislamu wote ulimwenguni waheshimu ile sehemu waielekea wanaposwali. Leo wewe wataka kuivunja kabisa ile sehemu tena kwa kombora, na pale wakati ule wako watu wafanya nini?
Tawaf, wako watu wasali, wako watu wafanya ibada, wasoma Qur'an, wafanya adhkar katika msikiti kama ule, wameketi kwa amani. Allah subhanahu wa ta'ala, waman dakhalahu kana amina, anayeingia sehemu kama ile yuko katika amani. Lakini tizama kile walichokifanya. Kilomita 60 peke yake zilikuwa zimebakia lile kombora lifike katika haram, livunje al-Kaaba. Hili ndio wanalolitaka. Kisha mtaelekea Karbala. Nyikaeni tumtaelekea Karbala, karbun wa bala, kule ndio mtaka kuelekea. Watu wameketi wakidanganyana kuwa Karbala kadha, mashia washadanganywa mpaka wakashiba kwa ukifanya haji kuja Karbala ni sawa na haji 70, mwingine asema 100, mwingine asema 100,000, mwingine asema milioni, mwingine asema milioni 2, mimi nitawapa 3, ongezeni fanyeni 3. Waongo wakubwa nyinyi. Hili ndilo lengo lao, kuwa kesho nyinyi mfanye haji mwelekee Karbala. Ya akhi, haiwezekani. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an.